Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu nikiwa hai mzima na afya njema. Ya, Mungu ni mwema.
Mingapi tunatimiza?
2002, 2002. Piga hesabu mwenyewe hapo, 2002.
2002. Okay, bwana David Bryson ni nani nje ya uwanja?
Ni mtu wa watu. Ni mtu wa watu.
Ni kitu gani tofauti na football unapenda?
Tofauti kufanya au kitu ambacho nakipenda tu.
Yaani maishani kwako ukiachana kupenda football, nini kingine ambacho unakifagilia?
Mimi napenda kuangalia movies na napenda kufuatilia mpira nje. Mpira tu tofauti tofauti.
Msimamo wa NBC Premier League sasa hivi inaonyesha JKT Tanzania ipo nafasi ya pili.
Yes.
Yes, hii inaleta chachu gani kwenye upambanaji?
Sisi inatuongezea hali ya kupambana kwa sababu sio rahisi kuwa pale, ni effort ambazo tunaweka sisi wachezaji, benchi la ufundi na viongozi. Kwa hiyo sisi itatupa chachu kuendelea kupambana kufanya vizuri zaidi kwenye ligi.
Kuna maisha tofauti ambayo na experience JKT tofauti na ukiwa katika timu nyingine?
Hapana. Yaani hapana, ni tofauti tu, ni mazingira tu ambayo unakutana nayo, lakini maisha mara nyingi ni yale yale.
Mshikaji gani ambaye umewahi ku experience kuishi naye ni ana makuzi sana?
Imekuzi wako wengi hasa kwenye vilabu hivi wako wengi sana.
Kama nani?
Kwenye timu yangu hii Chalamanda,
Ndio. Orozesha tu.
Bausi, Jose, Anuari ndio watu huwa na hata pia ndio tunataniana hivi kama hivi.
Pengine ukipatwa na tatizo la ghafla hapa, ni mwanao gani ambao wa kwanza kumcheki?
Ni klabu yetu hii Bausi.
Ndio.
Nje klabu mama yangu. Yangu wote.
Mmoja ambaye yani ukipangwa naye unajisikia amani leo kwamba leo naenda kupambana.
Mimi binafsi wachezaji wangu wote nawaamini na enjoy nikiwaona uwanjani tu, yani wale tunaoanza nao mimi huwa nakuwa na imani nao.
Bana, tukio gani la furaha ambalo ukilikumbuka unasema bana, tangu nianze football hadi leo bana, ile tukio sitolisahau?
Kuitwa timu ya taifa nikiwa ligi daraja la kwanza. Hilo tukio siwezi kulisahau maisha yangu.
Pengine tukio la huzuni la kusikitisha?
Nilipata mwaliko wa kwenda kwenye tour ya nchi ya Serbia, nikapata majeraha. Sio ni tukio ambalo huwa linaumiza nafsi.
Ni mchezaji gani ambaye anakuvutia kiuchezaji uwanjani nje ya JKT?
Nafasi position yoyote. Position yoyote ananivutia yote. Israel Patrick Mwenda.
Baki ya kushoto?
Hussein Pascal Msindo.
Nje ya Afrika?
Nuno Mendes.
Nuno Mendes.
Yes.
Moto sana.
Ya, namkubali. Anajua.
Bana, tangu umejiunga na JKT Tanzania, so far tunajua wewe ni mchezaji ambao ume experience kucheza vilabu vikubwa hapa vya nchini Tanzania, ukiwa Azam, kwa Dar es Salaam Young Africans.
No, Azam kacheza huyu hapa.
Dar es Salaam Young Africans, Yanga, fullback ya kushoto.
Mnatofautisha majina eh.
Bana, kuna utofauti gani yani kwa pressure? Si unajua kwamba hii timu ndogo, hii timu kubwa, pressure iliyopo JKT Tanzania inaendana na ukiwa Young Africans?
Pressure hapana, ni tofauti. Nadhani hata nyewe mnaona pressure ni tofauti kwa sababu ni tofauti sometimes ni ukubwa wa timu ndio pressure ya kwanza hiyo, ukubwa wa timu. Yaani ukishasema ukubwa wa timu kwa mambo mengi humo ndani yake. Kwa pressure kubwa ni ukubwa wa timu yenyewe.
Basi tuweke bayana hata kitu kimoja kwenye ukubwa wa timu.
Bayana ni kwanza washabiki. Hiyo ndio unaweza kwenye timu kubwa pia, hiyo ni jambo kubwa sana.
Bwana, wewe unadhani ni kitu gani ambacho kinawafanya wachezaji wa kibongo wakishaenda timu kubwa sio wengi ambao wanaenda kuonesha ile performance yao ambao wametoka nayo kwenye timu ndogo?
Rudia swali.
Wachezaji wa kibongo, wewe si bongo bana?
Ndio.
Ehe. Kitu gani ambacho kinawafanya wachezaji wao, yani wengi wa kibongo kwenda timu kubwa Kuto perform vizuri kama walivyokuwa for instance JKT Tanzania, Fountain Gate Namungo.
Nani mfano?
Wachezaji wetu kibongo bana hawana mfano. Semfuko kaenda pale, yani mfano mwanangu sana mimi Semfuko, ndio maana nimemtolea mfano, ameenda Simba pale bana, sasa hivi amekuwa haonekani kwenye regular starter. Wewe unadhani nini kinachagiza?
Hiyo sasa ni mipango ya walimu, lakini sio hicho kitu sio kwamba ni kipo. Mipango tu ya mwalimu ya inatokea situation kama
Tupe siri ya mafanikio wewe kwenda kwenye kikosi cha Yanga kuingia kwenye regular starter.
Okay.
Siri ya mafanikio, yani kitu gani ambacho
Mchezaji yote kwanza anapenda sehemu yote akienda anatamani acheze. Yaani mchezaji yote, timu yoyote akiwa anaenda anatamani acheze always, awe first priority. Kwa hiyo ni juhudi zako mwenyewe na wewe unavyoishi.
Shukrani.
Asante.